Nadhani hapo nyuma nimeweza kuongelea juu ya R4 za mama, maana hizo ndizo zinazofanya mchungaji Hananja atuchanganye, kwa sababu ukiangalia sheria zimewekwa za zamani kwamba jukwaa la kisiasa lisihamie kanisani. Basi mimi nilichokuwa nasema tu, nilichokuwa naomba mchungaji Hananja akumbuke kabisa kwamba kila mmoja alivyoitwa, hilo alikumbuke sana. Wengine wameitwa hivyo hivyo kukemea, kufanyaje kufanyaje. Yani mimi nilikuwa namuomba aendelee na huduma yake hiyo hiyo kabla ya hili. Yani tulikuwa tunamkimbilia mno. Ninajua mchungaji Hananja hawezi kuniheshimu. Kwa nini hawezi kuniheshimu? Hawezi kuniheshimu kwa sababu vitu vinavyoheshimika hapa duniani ukiwa nacho na wewe unaheshimika na watu wanakusikiliza vizuri tu. Kwa mfano mali, cha kwanza mali na fedha. Tuende imani, tuangalie mwenye elimu, aliye na elimu. Elimu ni pamoja na mataaluma na manini yote humo humo. Tuangalie cha nne, tuangalie cheo. Sasa vyote hivyo mimi sina, lakini ndio maana naweza nafikiri naweza nikamuita Hananja kama dogo langu kwa umri wake na umri wangu mimi. Sasa kule kwenye umri hata Biblia inatuheshimisha kwamba umri nao una sababu. Kwa hiyo kwa sababu ya umri, naomba mchungaji, mtumishi wa Mungu kabisa Hananja, hebu urudi huko ambako Bwana ama alikupa ili uhudumie, ama alikuona unaweza kama Musa alivyoitwa una nini, na yeye alikuangalia akakuona una nini, akakuweka kutumikia watu wake, watoto wake, kanisa wake. Kwa hiyo mimi nilichokuwa napenda kusemea hivi mpaka hapa, nadhani mtu anaweza akasema kwamba hivi huyu anasema nini? Ninachosema Hananja, yani tunataka kukosa amani. Huenda mizunguko ulikozunguka hukuzungukia huku ambako mtumishi wa Mungu Gwajima yuko. Mimi nadhani matokeo yake sasa yeye anaonekana kama amekuvuruga, lakini mimi nadhani ni kwa sababu hukupitia huko, ndiyo maana unaonekana kama kuvurugwa na mtumishi wa Mungu huyu. Laiti ungekuwa umepita na huko, sidhani kama ungevurugwa. Sasa kule ulikopita, mimi nasema kwamba ninakuzidi umri, ila maarifa unanizidi kwa sababu ulimopita wewe, mimi sikupita. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakushauri ili tuendelee kufaidi kile ulichonacho, tulia huko huko, kama tulivyokuwa tunakutafuta zamani, tunakukuta mahali wapi, uko kanisani, unafungisha ndoa, sijui namna gani, sijui vipi, vitu vingi, hata maisha ya kawaida. Ninakumbuka hata ulipokuwa unajibu hili, napenda sana hata kulitumia. Mtumishi Hananja, napenda kulitumia wakati wanauliza kwamba unasemaje haya mafuta na manini nini haya ya upako, ulisema tu kwamba jamani, napenda kulitumia. Ni mipango yao, wao wamepanga hivyo kwamba tutauziana mafuta. Mtumishi wa Mungu Hananja, hebu tulia. Nakumbuka ile siku unasema habari za Zumaridi kuonana na Mungu. Mchungaji Hananja, hebu usituvuruge ukatunyima uhondo wa huduma ulioipewa na Bwana. Tulia hapo hapo. Huyu mwache na yeye, tutakuwa tunazidi kuongea kipindi na vipindi vingine juu ya haya mambo. Mtumishi mchungaji Hananja, hebu tulia. Hajavuruga kiwango cha wewe kusema hayo uliyoyasema, kwa kweli hajavuruga kiwango hicho. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakusihi ili tusivurugikiwe, achana nayo tu hayo, tulia huko tupate kufurahia jinsi Mtumishi wa Mungu Zumaridi anaenda kuonana na Mungu wake. Mimi ni msemaji sana wa habari za Zumaridi, nimekuwa nikizisema sana. Haya, mimi nadhani hapa nitakuwa nimeeleweka vizuri. Naomba tu nieleweke vizuri kama malengo yangu yalivyo. Ni kumshauri tu mtumishi wa Mungu Hananja arudi mahali pake. Hivi vitu hebu aviache hivyo hivyo kwanza, maana maelezo yake yanatuchanganya, haeleweki katika hayo, lakini huko kwingine anaeleweka vizuri sana. Asanteni sana jamani.